Mkuu wa Mkoa wa Geita Martine Shigela amewataka wananchi wa mkoa wa Geita kusahau masuala ya uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 29 na badala yake wafanye kazi katika kujiletea maendeleo ndani ya mkoa. Hayo ameyasema wakati alipofanya ziara katika kata ya Busolwa wilayani Nyang'hwale mkoani humo na kukagua mradi wa ujenzi wa jengo la wagonjwa, jengo la kujifungulia mama, kichomea taka sambamba na vyoo vya wagonjwa katika kituo cha afya cha Busolwa ambapo ujenzi huo umegharimu zaidi ya milioni 200. Aidha, Shigela amemwelekeza katibu tawala mkoa wa Geita kwa wale wanaotumia fedha za maendeleo vibaya kuja kujifunza ndani ya wilaya ya Nyang'hwale, huku akiahidi kuchangia mifuko ya saruji 100 katika kukamilisha hatua za umaliziaji wa majengo yaliyopo katika kituo cha afya cha Busolwa.
Na mimi nielekeze rasi yuko hapa, wala ambao wanatumia fedha vibaya vibaya ndani ya halmashauri zetu za mkoa wa Geita waje wajifunze Busolwa namna ya kusevu fedha na kuleta maendeleo katika maeneo mengine. Nimeelezwa katika kata yetu hii wananchi mmejitolea mchanga na wadau wamejitolea pia kuwachangieni. Mmejitolea kuleta mawe, kokoto, kuchimba msingi. Hayo ndiyo maendeleo tunayoyataka katika mkoa wetu. Na mimi kwa kweli ninawapongezeni. Najua mmefika kwenye hatua ya plasta, nitawatafutia mifuko 100 ije support jitihada za wananchi katika eneo hili. Eneo la pili, uchaguzi umekwisha. Kazi iliyoko mbele yetu ni kufanya kazi. Kwa hiyo niwaombe sana wale ambao bado wana hangover za kiuchaguzi, nadhani bado kuna uchaguzi unakuja. Sasa tusahau, tuanze kufanya kazi ya maendeleo. Na sisi bwana Busolwa na Nyang'hwale na Wanageita tuwe mfano wa kusonga mbele, kuchapa kazi. Nilikuja mwaka jana nikafyatua tofali pale, kuna shule mpya ilikuwa inajengwa kule chini. Naambiwa hapa tayari shule ishakamilika na matundu ya vyoo mwaka huu umejengewa ya kutosha kwa ajili ya watoto wetu. Nilikuja mwaka jana tukaenda kwenye shule ya sekondari. Naambiwa fedha Dr. Samia ameleta, tumejenga mabweni na tumeanza safari ya kujenga mabweni ya kidato cha 5 na cha 6 ili shule yetu sasa ipokee wanafunzi si tu wa kata ya Busolwa na Nyang'hwale, tupate wanafunzi kutoka nje ya mkoa wetu wa Geita. Kwa hiyo nawapongezeni sana sana wana Busolwa kwa kuliona hilo na kwa kutambua hilo na kuleta hayo maendeleo ambayo leo tunayaona. Serikali ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan inawahakikishieni yale yote yaliyoahidiwa kwenye yale yote ambayo yaliahidiwa wakati wa kampeni, nataka niwahakikishieni tutayatekeleza. Tumeshaanza hatua ya kwanza hii ambayo mmeiona, tunakwenda hatua ya pili kwenye elimu, na tayari Dr. Samia ameleta fedha zaidi ya bilioni 68. Tumeanza safari ya upelekaji wa umeme kwenye vitongoji ili kila kitongoji itakapofika mwaka 2030 tusiwe na kitongoji hata kimoja ambacho hakina umeme. Tunahitaji wananchi wetu umeme uwe ni sehemu ya mahitaji ya lazima kwa mwananchi, kwa sababu dunia ya sasa na wananchi wa mkoa wa Geita ni matajiri, kila mmoja na simu, kweli si kweli? Sasa mambo ya kwenda kuchaji kwa jirani au kuchaji kwa ndugu, hayo mambo yamepitwa na nini? Na wakati. Na mawasiliano yetu ya simu ni sehemu ya biashara. Unaweza ukawa na chaji huko unasubiria biashara zako. Unaweza ukawa na chaji unasubiria duara lako lihire. Unaweza ukawa na chaji unataka kwenda kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo serikali ya awamu ya 6 ya Rais Samia ameleta bilioni 68. Tunapeleka kwenye vitongoji 528. Tumeshaanza kusambaza umeme na kata yetu na wilaya yetu hii ya Nyang'hwale tayari imeshaletwa fedha na wakandarasi wako site. Nataka niwahakikishieni jambo hilo tunaifanyia kazi. Eneo la tatu, najua mvua zimenyesha kubwa, barabara zetu nyingi zimeharibika. Nimeshawaelekeza wataalamu wetu wa barabara, TARURA, TANROADS wapite kwenye kila yale maeneo ambayo ni makorofi. Tuanze hatua ya kwanza ya kuyarekebisha ili yaweze kupitika kusiwe na shida ya aina yoyote. Lakini hatua ya pili ambayo Rais Samia ameshaelekeza ni barabara yetu inayotoka kwenye daraja la Kigongo Busisi kuja hapa Busolwa kupitia kwenye mradi wetu wa mgodi wa Sota kwenda mpaka Nyang'hwale mjini mpaka Kahama, inaanza upembuzi yakinifu ili tuweze kuiunganisha kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni ndugu zangu, tunakwenda kuifungua Busolwa ili ukitaka kwenda Mwanza huhitaji kufikiria mara mbili mbili. Una Oga vizuri, unavaa vizuri, na dada zetu wa Nyang'hwale na Busolwa ni watu ambao wamepiga hatua. Unapiga wanja yako, unakwenda mpaka Mwanza, unarudi na wanja yako haijachafuka hata kidogo. Kwa hiyo hiyo ndio mipango ya Rais Samia katika kufungua mkoa wetu wa Geita ili kupiga hatua za kimaendeleo.
Sasa tumetumia zaidi ya milioni 222 katika ujenzi huu ambapo tumejenga wodi ya baba, mama na mtoto, lakini pia jengo la nje la wagonjwa ni OPD. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kukagua majengo yetu, sisi tupo tayari kupokea maelekezo yako na kuyatekeleza. Karibu sana. Pia kama una neno la kuzungumza na wananchi walioko eneo hili. Busolwa oye!
Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea wilayani Nyang'hwale mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.